Hapa tupo kwa ajili ya kazi, na sio hilo jambo nataka kulileta wewe. Na hii ikijirudia kwa mara nyingine itakugharimu.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh lo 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 lo. Oh la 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 la. Nilikuja mpaka bushi kukufata we mchumba, nikiamini kuna siku utakuja nitunza. Nilikuja mpaka bushi kukufata we mchumba, nikiamini kuna siku utakuja nitunza mama, kwa sababu nilikupenda sana. Unawe mama, mimi kwako ndo nyang'a nyang'a. Mapenzi hisia, nilikupenda kweli, nawe ulikubali kuja nami mjini, na mama alikusifia na tabia nzuri, katupa baraka mjini tuishi vizuri, kwa sababu ulinipenda sana. Unawe mama, wewe kwangu ndo nyang'a nyang'a. Mjini tulitesa baba kwa pupa, mpaka wakajua nimepata wa kienyeji. Walikupenda sana na tabia njema, mpaka wakasema nimepata wa kienyeji, mpaka wakasema nimepata wa kienyeji.
Hii ni nini? Hasi madawa ya kulevya haya. Kwani katoa wapi huyu? Yaani leo atanitambua.
Yaani leo atanitambua.
Lazima niambie alipoyatoa.
Lazima niambie alipoyatoa.
Jirani kwema?
Kwema tu jirani, mambo vipi?
Salama.
Naona umetoka sokoni ukuta mazagazaga. Haya, karibu hapa ndo nyumbani.
Asante.
Shikamoni.
Marahaba, mambo.
Poa.
Jirani vipi? Huyu binti yako?
Amna, ni mfanyakazi wangu.
Haya, karibuni, si tupo.
Aya, asante.
Karibu sana jirani yangu.
Asante mwaya.
Shoga. Kina nani wewe?
Huyu jirani yangu mwenzangu ameolewa juzi tu hapo.
Anaonekana katika kijiji shoga yangu. Na yule mfanyakazi wake mbona mzuri kumzidi yeye?
Umeanza.
Sio nimeanza, wewe mwenyewe umuoni shoga yangu. Mzuri yani kumzidi yeye, asipoangalia yule atachukuliwa mumewe. Kweli shoga yangu.
Hey, karibu mjini.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa kama ulivyosikia dada alivyozungumza kwamba amesema shemeji anatuandalia mtaji, anatufikiria aliweze kutupa mtaji wa kufanya biashara. Sasa mimi nikasema si watu wazima. Unajua mtu anapokuwazia mema na sisi lazima tujitambue.
Swala
Unielewa? Sababu shemeji tumeshawishi dada yule amemuelewa. Kinachokatakiwa shemeji anaweza akauliza, mimi ninataka niwape mtaji taslimu hela fulani. Je, nikishawapa hiyo hela nyinyi mtafanya biashara gani? Mimi nielewa. Kwa hiyo sisi inabidi tujadiliane. Si wenyewe kwanza tudiscuss kwamba ikitokea shemeji anatuuliza tuwe na jibu hili tusigongane gongane.
moja nagonga gonga.
Umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo sasa wewe Binafsi yako unafikiria kama mtaji ungetoka kutoka kwa shemeji tufanye biashara gani?
Ndugu yangu, ile wazo zuri, bora kujadiliana kabisa kuliko ile shemeji kuja kukushtukiza. Hapo kwa mimi hapa hivi biashara hata akisema hapo bana, biashara nzuri pilipili. Tuchukue pilipili tutoe huko kwetu tupeleke India
Lengo nataka nijue kwa nini umekataa shule au hutaki kwenda shule. Aliyakuwa darasa la saba umemaliza vizuri, umehitimu, umefaulu, lakini kujiendeleza na shule hutaki. Mpaka mamako ananipiga simu, Songea, nimepanga safari kuja kuzungumza na wewe. Na yoyote yanaonyesha jinsi gani mamako humuelewi, na ndio maana akaona nishirikishe mimi kakake. Sasa kuja kwangu hapa nataka nijue kwa nini unakataa shule.
Ah, mimi mjomba bana, mimi shule mimi sielewi. Mimi nimeamua tu niishi maisha yangu. Mimi sielewi bana shule.
kwenye malori na malori. Kwa sababu India kwa wanapenda pilipili na kule wanatabika sana, kwa sababu tukipelekea kule huo mtaji mmoja mzuri sana na tutapata hela sana.
Wewe umewaza vizuri, lakini kwa sababu ukisema usafirishe pilipili India hawaendi na magari, lazima uende na ndege. Na ukisema ukate visa, ile passport ya visa kusafirisha ndege kwenye nani ya kusafiria ndege kwenda India, ile passport kupakiza ndege ile upakize pilipili dola 6880, hela ya Marekani, hiyo hela ya Marekani sawa sawa na 1600 mara Marekani. Sasa hiyo hela sisi tunaweza, mtu anataka tusaidie mtaji, na ukisema usafirishe zigo kwa kupitia ndege, ndege inazunguka, kwa sababu ndege ikitoka hapa Dar es Salaam mpaka Dubai kituo, ikitoka Dubai inaenda mpaka hapa wapi? Bangladesh. Bangladesh ikishatoka pale ikiruka mpaka kwenye jimbo la Karnataka aliko kazaliwa nani huyo Someni Dachi.
Hapa nimekusoma. Hapo hapo kidogo.
Mimi wazo langu nililokawa nalo ni bora akitupa mtaji tutoke hapa twende kijijini tukachukue maboga. Tunaanza hata na fuso hizi mbili, maboga hata labda maboga 6,000 7,000 yaliyoiva na yasiyokaiva. Tunachukua maboga tunapeleka Kenya. Hapa gari sisi zinaenda.
Hapo sawa. Tusimame hapo kwenye point ya maboga hapo.
Kwa hiyo tusimame kwenye maboga.
Kwa kina Iliki Omondi Kenya hapo tuwapelekee.
Mimi genius mdogo wangu, mimi ninakwambiaga kila siku lazima ufanye biashara ambazo hata mwenyewe tukimwambia ataona hao masemeji zangu wana akili.
Unaweza kanipa sababu ya kukataa shule? Sikiliza mjomba, elimu ni msingi wa maisha yako. Elimu ni ufunguo wa maisha yako. Leo hii umri wako unahitaji msaada mkubwa sana wa elimu. Leo unaponiambia mimi shule sitaki, nikaushie mjomba, sawa, mimi nitakukaushia, lakini ujue upo katika hasara mjomba wangu. Una hasara kubwa sana. Hivi siku zote mtu anayekataa shule huwa maendeleo hataki. Unaacha shule mjomba, unadili na marafiki, alafu na marafiki zako wenyewe nimewaona jinsi gani walivyo. Mjomba, nakusikitikia sana. Hicho kitu hakijanifurahisha hata kidogo. Sasa mwisho wake sasa nataka nikupe ya kukata shule. Mwisho siku ni wizi au kuwa mchokola. Hali ya kuwa mama yako yupo, lakini utakuwa ni mtoto wa mitaani. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetoka Songea kuja hapa kwa lengo moja tu. Lengo sasa kukwambia, ukiona umeshindwa kuishi hapa Dar es Salaam, nifuate mimi Songea. Hivi ninavyoondoka kesho, nifuate Songea. Mimi kule tukajishughulisha na swala la kulima bustani kule. Kuna miwa kule tunalima, kuna ndizi kule zipo bokoboko zile sasa hivi zinazaa sana. Na huu ni muda mzuri wa kulima. Ni bora tukajikita Songea ukafanya vitu vya maendeleo kuliko ukikaa hapa mjombangu.
Utaharibikiwa na mwisho siku utambule kuchoma moto.
Ah, mjomba, habari za kurudi tena shule mimi hapo mjomba mimi sirudi na kusijui Songea huko mjomba mimi siendi.
Sasa jirani yangu, acha mimi nikusindikize nikakuachia zako hapo ili mimi niwae zangu kwenye kikundi.
Au kunichoka tena.
Sasa nakuchokaje jirani?
Haya sawa, alafu hicho kikundi chenu waga mnafanyaje?
Sisi kwenye kikundi chetu hatuna mambo mengi. Kwanza tupo 15 tu. Na tuna kawaida kwamba kila wiki tunamtoa mtu. Kwa hiyo kila wiki anatoka mtu 700,000. Tunampa 700,000 zake. Na tuna desturi moja kwenye kikundi chetu kwamba yani tunavyoenda kumpa hiyo 700,000, tunaenda na kigoma. Tunakipiga pale, tunamkabidhi hela yake, sisi tunaondoka zetu. Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo kama unataka kujiunga
Fresh tu, yani hatuna mambo mengi sisi, yani hatuna mbambamba kwenye kikundi chetu sisi, yani hatuna mambo mengi. We kama unataka, kama uko tayari, we niambie tu, mimi nitaambia wanachama wenzangu kwamba kuna mtu anataka kujiunga, unaingia. Tena mimi nakushauri tu kwamba hata kama ukijiunga itakuwa vizuri sana, kwa sababu unaweza ukasave mambo yako, mambo yale madogo madogo, sio mpaka kila kitu tu mume mume mume, hamna. Kwa mimi nakushauri tu uje ujiunge, mambo mengine yaendelee.
basi sawa. Ngoja nikaongee na mume wangu kwanza.
Je, kuna kitu unanificha? Sinaongea na wewe?
Kaila kipenzi, mbona sikuelewi? Kwani kuna kitu gani mimi nakuficha?
Hunielewi si ndio? Hunielewi? Hiki nini? Asi madawa ya kulevya haya?
Unajua kuna mtu nilimwazima suruali yangu. Na hisi ndo atakuwa ameweka. Na kama atakuwa ameweka, basi atakuwa ameweka kwa bahati mbaya. Maana in short, nashindwa hata nikuelewesheje, lakini ndio hivyo ilivyokuwa. Nadhani unanijua vizuri. Mimi sio mtu wa mambo hayo. Kwa siwezi kufanya kitu kama hicho. Itakuwa tu ni mistake imejitokeza, lakini I promise haitojirudia.
Kuwa makini na maisha yako Jay. Kumbuka huna mama wala baba. Kuwa makini, usije ukampa mzigo mjomba wako.
Samahani mume wangu, kama hutojali, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie tu mke wangu, haina shida.
Kuna kikundi kipo nilijaribu kuulizia. Kwa bahati nzuri nimefanikiwa kukipata. Kuna jirani yangu hapo kanielekeza. Na hicho kikundi ni cha mpeano. Kila Jumapili anatoka mtu 700,000. Kwa hiyo nimekuja kukushirikisha ili niweze kujiunga kwenye hicho kikundi. Kwa hiyo nimekuja kukushirikisha, na hicho kikundi kinaitwa Vijola vya Mtaa.
Jambo zuri tena sana. Pia anafurahi kuona mwanamke mwelevu na mpambanaji kama wewe.
Kwamba unakaa unatafakari kwamba mume wangu nimsaidie nini kwenye hili. Kwa hiyo nikupongeze kwenye hilo. Niseme tu mimi nimelizia. Nenda kajiunge.
Asante kwa kunielewa mume wangu.
Haina shida, usijali mke wangu.
Lakini pia si unakumbuka kama kule kijijini tulipewa mashamba na ulisema tutafanyia kazi. Kwa hiyo na mimi nikiingia kwenye hicho kikundi najua itatusaidia sana.
Haina shida, kama wewe mwenyewe umelizia na umeona ni sahihi kufanya hivyo, basi fanya. Mimi nipo pamoja na wewe.
Nyie vipi mpaka sasa hivi mmelala? Amsha hao wenzako. Oya, huyo ndo asikie au dharau? Kula kwa jasho.
Mwanaume lazima azingatie.
Mwanaume lazima azingatie.
Kula kwa jasho.
Mpaka sasa hivi mmelala, kazi gani ambayo nyie mnaifanya? Sasa sikia. Wewe J King na mwenzako Kimbotwile, kuna kazi sehemu bosi atawapa location, kuna mzigo mtaenda kuchukua. Na wewe Brian utafuatana na mimi, kuna kazi tunaenda kufanya. Sijui mmenielewa. Na nyie wawili sihitaji makosa yote yatokee kama hapo awali. Sijui mmenielewa. Sihitaji makosa yajirudie. Nahitaji mkafanye kazi sawa sawa na mlivyoelekezwa. Mmenielewa? Tusije tukamuuzi bosi. Brian, naomba unifuate.
Shuma kamevunda, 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 shuma kamevunda.